Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile mnajua kulikuwa na impeachment motion ambayo ingefikishwa katika bunge la kaunti ya Nairobi ili kumwondoa gavana wa sasa Sakaja katika mamlaka ambayo anashikilia. Lakini baadaye tukasikia kwamba Rais William Ruto alikutana na wawakilishi wodi ambao waliweza kuchaguliwa katika chama cha UDA, akawaongelesha, akaongea nao ili kusitisha shughuli ya kumwondoa Sakaja mamlakani. Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga naye pia aliweza kuwaita wawakilishi wote ambao walichaguliwa kupitia chama cha ODM, nao wakaongea na akawaambia wasitishe shughuli ya kumwondoa Johnson Sakaja mamlakani. Sasa kuna ujumbe ambao umeweza kutumwa kwa Rais William Ruto ambao umeweza kutetemesha taifa la Kenya. Nani ameutuma huu ujumbe? Hayo ndio tunaenda kuchanganua na sababu ni zipi haswa katika kanda hii. Kabla nizame kundani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Viongozi wa chama cha DCP cha Rigathi Gachagua haswa katika kaunti hii ya Nairobi wameweza kuzungumzia vyombo vya habari na kutuma ujumbe ambao ni mbaya kwa Rais William Ruto. Tusikize vile wamezungumza.
Hatukuona akiita MCAs wa Isiolo, hatukuona MCAs wa Kericho, hatukuona akiita MCAs wa Meru, lakini tuliona akiinterfere na process ya MCAs wa Nairobi.
Tafadhali President, wacha kuingilia maneno ya Nairobi. Just serve your one term. Sisi hatuna haja, sisi tunataka tu wewe serve one term, then after hapo sisi tumemalizana na wewe. Si ni kweli watu wa Nairobi?
Saying that the National Assembly has become a den of corruption. We saw him doing the same, if not worse, by bribing members of the Nairobi County Assembly.
Viongozi hawa wa chama cha Rigathi Gachagua wametuma ujumbe wa kusema ya kwamba mbona rais aliweza kuingilia kuondolewa kwa Sakaja mamlakani na kusema ya kwamba na kudai kwamba yeye aendelee na uongozi wake wa one term ili ikifika katika uchaguzi ujao mwaka 2027 aweze kuondoka mamlakani. Wanauliza swali baada ya magavana kupigwa na butwaa, baadhi yao waliotishiwa kung'olewa mamlakani, haswa gavana wa kaunti ya Isiolo, gavana wa kaunti ya Kericho, gavana wa kaunti ya Meru. Hatukushuhudia Raila Odinga hata Rais William Ruto wakiitana wawakilishi wa wodi ili kusitisha shughuli ya kuwaondoa mamlakani. Mbona Johnson Sakaja yeye haya yote yakashuhudiwa? Hayo ndio wanauliza, huo ujumbe umeweza kufika. But I want to put this into perspective because we really need to understand the context that is within DCP political party leaders' sentiments politically. Nia ya wana DCP walikuwa wanataka Johnson Sakaja aondolewe mamlakani kupitia impeachment, kwa sababu Johnson Sakaja yeye mwenyewe alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafurahia na kufanikisha shughuli ya kumwondoa mamlakani Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Lakini katika kanda hii naomba tuchanganue kwa nini Raila Odinga na Ruto waliweza kujaribu kila wawezalo kusitisha shughuli ya kumwondoa Johnson Sakaja mamlakani katika kaunti hii ya Nairobi. Kwa nini walishughulika ili Sakaja asiondolewe? Point number 1, political division in the so-called broad-based government. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi ambayo ni ya Raila Odinga na William Ruto.
Na wawakilishi wodi katika kaunti ya Nairobi walikuwa wamepanga vilivyo kwamba wataunda mswada wa kumwondoa Johnson Sakaja pamoja na naibu wake ili uchaguzi mdogo wa kiti cha ugavana ufanyike katika kaunti ya Nairobi. Ruto na Raila wakaangalia huenda tutakuwa na tofauti katika serikali ya broad-based, ukipenda jumuishi, kwa sababu ODM itakuwa inahitaji kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi na UDA huenda itataka kumiliki tena kiti hicho cha ugavana. Sasa ikiwa Raila atadai kuwa na mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, tuseme uchaguzi mdogo ungefanyika na UDA ifanye hivyo hivyo, kungekuwa na tofauti katika serikali jumuishi. Wakaona kuokoa hili lazima tuitane wawakilishi wodi kutoka chama cha ODM, chama cha UDA ili tusitishe hii shughuli kufanikishwa. Ndio maana Sakaja akakabidhiwa miezi 2 kushughulikia mahitaji ya wawakilishi wodi. Point number 2, kwa nini Raila Odinga na Ruto waliweza kuingilia kati kuondolewa kwa Johnson Sakaja katika kaunti ya Nairobi? Point number 2, Raila Odinga na William Ruto have settled to support Sakaja's re-election in the next general elections 2027. Kufikia sasa Raila na Ruto wameamua kumuunga mkono Sakaja kuchaguliwa tena katika kiti cha ugavana katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Ndio maana tukashuhudia Babu Owino ambaye ni mwana ODM pia ni mbunge Embakasi. Sasa baada ya Raila kuonyesha ishara ya kumuunga mkono Sakaja, yeye akajiondoa, ameanzisha kampeni za kuhakikisha kwamba amechaguliwa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, ila tu huenda asitumie chama cha ODM, atatumia chama kingine. Ndio maana sasa hivi siasa imebadilika. Tuko na mrengo wa Kenya Kwanza, tuko na mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, na tuko na mrengo mwingine, Third Force. Babu Owino yuko pale na Edwin Sifuna yupo pale, Gathoni Wamuchomba yupo pale, Caleb Amisi yupo pale, Anthony Kibagendi yupo pale. Viongozi wale ambao wanaonekana kuwa vijana wameungana ili huenda waanzishe chama chao cha kisiasa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Huenda pia mmoja wao atakuwa naibu rais. You never know. Politics is a dynamic. It keeps on changing time to time. Siasa zinaendelea kuchukua mkondo mwingine tofauti ikilinganishwa na vile tunajua. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo tutatengeneza hapo baadaye, na kumbuka kusubscribe na kutukabidhi a like. Bye bye, ladies and gentlemen.